Swahili. The greatest gift unaweza pea watoto wako, zawadi kubwa unaweza pea watoto wako, sio masomo ya kifahari na hata sio kuachia mali na pesa ama manyumba. The greatest gift you can give to your children is raising them from a peaceful family. Ni kuwaraisia mahali kuna amani. Na sijasema ati amani inapatikana ati mtu whether akiwa ameolewa ama single, whether you are married or single ama double, bora popote uko kuna amani.
Hi guys.
Hey guys.
Tumeenda Mombasa. Birthday moon ya Sky alipewa gift na Bonfire Adventures. Salimia watu Sky.
Hey guys, we're here.
Mũrĩega andũ a Ngai, thĩ ĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ, ĩ mũritũ ta gũikara kwene ũtarĩ na gwa gũthiĩ Ngai, na nĩ na ma nĩ ũĩ andũ acio matikwendete Ngai. Gũtirĩ ũndũ we, gũtirĩ ũndũ mũritũ ta ũcio. Reke ningũmũhe karũgano gakwa, tandĩka hau karũgano gaku ta twĩre ũrĩa we wonire itanakũhe gakwa ĩ. But in the meantime itanakũhe karũgano gakwa, reke nyambe nyingĩre haha thondekwo njuĩrĩ, njĩkĩrwo kawigi. This is my natural hair. Reke nyambe nguone ndũgagĩcirie atĩrĩ rĩu anga kĩ, anga ti ndaihu, anga kĩ, nĩ ndaihu. Nyambe thondekwo njuĩrĩ, njĩkĩrwo wigi na njĩkwo makeup o ngĩkũheaga karũgano kau. Ĩ ndiaconokire andũ a Ngai. Niko almost niwapee story. Rĩu reke ngũrĩkĩrie karũgano. Nona ndarĩkia gũthondekwo njuĩrĩ nĩ Tress Wig, mathondeka njuĩrĩ, mathondeka nginya ndwara, ona be smart. Reke ngũrĩkĩrie karũgano ũrĩa kwahanĩkire. Niĩ he kũndũ ndaikaraga kwene na ndakomaga gĩtĩ-inĩ Ngai, na kwarĩ na gũkũ icagi-inĩ. Mũthuri na mũtumia ũcio marũa rĩ, wakoragwo wĩ gatagatĩ mbara-inĩ ĩyo, nĩ ta makahotana mbara ĩgagũcokerera, ũkarigwo ũkũrũgama na mũthuri kana na mũtumia. Hĩndĩ ya irio yakinya wekagĩrĩrwo irio nginya ũgĩtanuka, ũkaiguaga nĩ ũrĩa wĩna guoya tondũ maitho marĩa ũikĩtio ndũigua ta igũkinya nda. Ingĩhoera ma mũndũ wothe wĩ kwene, Ngai arokũririkana akũhe gwaku, tondũ kwa mũndũ ma Ngai ona ge ga single room, ĩ ona ũgĩkomaga matirĩci thĩ, kwa mũndũ nĩ kũrĩ gathayũ keho. Rekei twarie ma, kwa mũndũ nĩ kũrĩ kaũndũ keho kega. Ngai arohe mũndũ wothe wĩ kwene gwake. God bless you. Sasa reke nguhe ga story. Ũmũthĩ rĩ, ndagera njĩra ĩno ya Wangigĩ ya Kikuyu ĩrakirwo ma ndaigua wega. Ngai bara ĩyo yagĩrĩte. Njĩrĩga kũgera bara ĩyo last year ngĩmĩmena mũno tondũ ndĩrakorire hĩndĩ ĩrakwo, yani yatharĩtio ĩgekĩrwo ma diversion, ĩkahingwo kũmwe, na ngĩthĩnĩka mũno kũmĩgera na ngĩigua ndamĩmena mũno. Ndagerekania karũgano kau na rũgano rwa mũndũ wa mũtũrĩre-inĩ. Wahota gũkorwo wanahoya ihoya ũkĩra Ngai akwaramie mĩhaka, kana ũkĩra Ngai take me to another level. Ũngĩririkana bara ĩyo ya Wangigĩ ĩratũrĩte ĩ bara njeke mũno nginya rĩrĩa thirikari ĩratuire itua rĩa kũmĩararamia. Na nĩguo yararame rĩ, yambaga gũthũkio mũthingi ũrĩa wĩnaguo, ĩkamba ĩkeherio bara ĩrĩa ũroĩ, ĩgatharũrio nĩguo mũthingi wenjwo ũngĩ mũriku na mũrũmu. Tokorwo mahoya marĩa ũhoete Ngai akwambararie rĩ, arambirie na gũtharũria mũthingi ũrĩa wĩnaguo nĩguo akũhe mũthingi mũrũmu. Na rĩmwe wahota kũrora wone atĩrĩrĩ, Ngai kaĩ Ngai ũriganĩirwo na nĩ niĩ. Tondũ rĩrĩa ndagerire bara ĩyo rĩrĩa yathondekagwo, rĩrĩa yarĩ na ma diversion, nĩ ndamĩmenire mũno na ngĩigua ah, ona kaba ingĩraikarire ũrĩa ĩrarĩ tene. No itekũmenya atĩ end product yarĩ ũndũ ũcio ngenereire ũmũthĩ, yani bara njega. Tokorwo hau ũragera ihoya rĩrĩa wahoire Ngai rĩ, Ngai arambirie kwamba gũtharũria maũndũ marĩa ũrenyitĩrĩire. Ĩ no ũhoe Ngai agũtware next level ũbutwo wĩra. No hĩndĩ ĩyo Ngai arenda ume comfort zone yaku nĩguo akuonie atĩ nginya no akũhe wĩra ũrĩa wĩ waku. Koguo we wĩ under construction, be patient. Ngai ndarĩkanĩtie nawe. O we nowe tũrĩrora ũguo tuge wow, Kila mũndũ ende gwĩtanio nawe. Rũgama hau na ũthiĩ na mbere kũhoya and never ever give up.
Kujeni tuongee, ukaitwari. Wacha tuongee about something tunaonanga kama ni normal na si normal in our lives. Especially our houses, sana sana bedroom na si normal. Nikuulize aje na dukaraka, usikasirike. Ni nini hizo umeweka chini ya kitanda na magunia? Ni nini hizo umeweka kwa drawers hata hazifungiki? Ni hizo. Are you sure you need them? Nini unafanya na nguo hujaivaa for the last 7 years, 5 years or 3 years? Unajua hujaivaa, unaishi tu kuzipita ama zimeishi tu kwa magunia ama kwa mabags, na unajua kabisa hujaivaa for that long na bado you're still holding on them. Why are you not giving out? Mungu alikubariki uka upgrade TV mpya. Hiyo mzee yenye hata ilikuwa imepasuka kando, why are you not giving out? Maybe hata si mzee sana, lakini Mungu alikubariki uka upgrade. Why are you not giving out? Nini unafanya na gadget mzee, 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 mzee? Unajua tu huyo ndio, yani hiyo simu hata haiwaki izitengenezeka na ni wale miruote umeshindwa kutupa. What are you doing with it? Have you ever realized sometime mtu akihama unapatanga half of the things zimewekwa kwa roli ni kama uzitumiangi, unaonanga vitu zingine siku ya kuhama ukitoanisha. And those people living in the village, niki ureka na ibuyu nyingi ũguo Ngai na mĩtũngi. Ushaienda boma ukapata kila kitu kila mahali ni vibuyu na mitungi, zingine hata zimepasuka na umeshindwa kurelease. What are you doing with those things you know very very well you're not using them, but umeshindwa kuzipeana, na zingine maybe they are beyond repair, umeshindwa kuzitupa, umeshikilia tu. Let me tell you, the state of your house, especially your bedroom, speak a lot about your faith. Do you know the reason why umeshindwa kurelease hizo nguo za miaka 7? Na unajua utumii, maybe hata ulikuwa mnono umekonda, ama ulikuwa mkonda ukanona, una hata hazikutoshei, lakini venye tu ni mzuri. Do you know why umeshindwa kurelease? Is because in you you feel like siku moja mambo itaharibika na maybe naweza rudia hizi nguo. At the back of our mind unanga every time ni kama hii ikugithuka, I still need ingihĩnja ingĩgĩa stress, vitu kama such thing. You keep on like una, yeah, and you know without faith you cannot please God. Release them, give out. The God who gave you those things, na mwenye amekupea hizi zenye uko nazo unatumia daily, nani amekwambia hizi kupea zingine mingi? Have faith, release them, peana.
Habari, habari zenyu, habari wa mama. Wacha nikwambie, ni vibaya sana kuwadanganya. Hii weave si yangu, hii weave nimehire. Hii weave nimehire. So ukiona mtu maybe ana change wigs every day, ni wig eh? Ukiona mtu ana change wigs every week, unashindwa guy, ado maruta kakobia. Navuka barabara. So wacha nikwambie, siku hizi mambo imebadilika. Kuna salon unaendanga una hire wig alafu unarudisha. Unaona hata sijaichana vizuri. Una hire. Sasa nimeenda kuchukua ingine tena niende mkutano na ingine. Unaona sasa? So kuna salon zimekama up kama hii iko Kiambu Road hapa. Hii inaitwa aje hii building? Legacy Plaza. Wacha niwaonyeshe. Unaona Legacy Plaza inaitwa Paradise Wig. Kuja na mbio zako. Wig kama hii ni ya 30K. Una haya tu na pesa kidogo, unavaa, unaenda meeting yako, unatisha, alafu unarudisha. Usikubali kukaa vibaya. Hebu niende nione leo wataniweka gani, na pia wanafanya mpaka makeup. Wacha niende. Wamama lazima tukae vizuri at all cost. Lazima tukae vizuri. Alafu don't forget, mimi sijalipwa ku market, mimi sidanganyangi, mimi sijalipwa ku market. Sasa hi. Ninaambia watu mimi sijalipwa ku market hawaamini. Unaona nimerudisha wig. Sasa wacha nione. Wacha sasa nichague. Kwa kubwa sijui nivae color gani, sijui nivae maroon ama white. Wacha nichague.
Yangu bila makeup na bila filter. Guys, unaona nywele nimesha change look mpaka makeup wamefanya with less than 1 hour. So sahi I'm ready to go for the meeting. So na si tuende meeting. So guys, ndio mimi huyo naenda meeting. Nakaa aje? Sina kaa poa. Hey, hata wewe unaweza kaa poa. Imagine with only 7000 una haya wig alafu unarudisha. Kuna haja niwafiche ati nimenunua nini nini. So leo mnaniona na hii, kesho mnaniona na ya yellow, kesho kutwa ya black. Ni tu ni connection. Ni Nairobi nahitaji tu connection.
Hey, wacha tu ni end the day.
Na wenye uko smart.
I had to wear this dress. You know, unajua lazima nianze ku look like Cambridge. Nasikia hiyo summer camp kunanga gala dinners for the kids. They are taught fine dining
Ala, si ndio nimesikia.
and dressing up for those sijui zinaitangwa prom nights. Yeah, so guys, we just finished the first training of the UK summer camp program with the British schools.
And then the turn up was good.
Imekuwaje?
Hata tukuwa tuna expect watu wanaweza respond that much.
Yes. Yeah, we have a WhatsApp group of all the interested people who have kids in these British international schools and private schools and wanaweza taka ku get an experience of the summer camp.
Yeah. Yeah.
Tumeambiwa to watch movie inaitwaje to understand the experience of a summer camp. Hebu niangalie kwa WhatsApp group.
Hebu angalia, nimesahau jina. But the meeting was successful and tumelearn more things. Wenye wamemiss watu tulikuwa tumeweka Zoom meeting, si ndio?
Yeah, kuna we had a both online. So the movie to understand the experience of a camp, summer camp, it's called Parent Trap, about the twins, played by Lindsay Lohan.
Oh.
Yeah, I can't wait to watch that movie. But hata ukienda YouTube weke UK summer camps, you'll get a lot of information.
Yeah. Yeah, kuna clip.
Sasa kitu funny nimegundua, it's not only UK summer camps. So I've done a lot of research na nimegundua, nimeona kuna, hey, by the way, wacha tu cheers, it's be successful.
It has been,
Watu washaanza the mothers who want to join are already thinking of how they'll have fun in the UK.
yeah.
Sasa there's also US summer camps. And I have seen Yale University has one for young adults summer camp, a very rich program.
Oh, okay.
We also have Harvard University. They also have a summer camp. MIT, among other top, like US top universities, UK top universities, they all have summer camps.
So next year we make sure we do both UK and US.
Now wacha usikie.
Yes.
Unaona kama sasa my son ako in the entry level. So by the way, we managed to be joined by some professors from the UK, Kenyan who attend the summer camp, who are part of the facilitators of summer camps.
Yeah.
Na wametuambia ati by the time mtoto anatoka hiyo summer camp, anakuanga a changed kid, thinking global, making his own networks, and of course they learn a lot of things, fun, and also a lot of fun activities.
It's a whole different. I can't wait. Yeah.
So ametuambia hiyo Canford University is ideal for kids. Canford School is the number one, yani ile uperform vizuri sana in the UK, na it's private school.
That one for 11 to 12
So 11 and 12 years ndio tumeambiwa.
and 2. Yes, yeah.
So mtoto wako akiwa hiyo, the best place, the best summer camp ni hiyo Canford School.
Canford. Yeah.
Kama ako 13 14 years ndio Sky anaenda, inaitwa
LT. What hizo majina?
Alfcliff, the British accent.
I have, yeah.
So alafu kama mtoto wako ako what age, ako 15 to 17 years, ametu recommend either I choose Cambridge, we better start pronouncing right, Cambridge or Oxford.
Ama Oxford. Cambridge, yeah. Ama Oxford. Yes.
So Cambridge is for the A material kids. Kama unajua mtoto wako ni wembe, anafaa kwenda summer camp ya Cambridge.
Mtoto wako ni sharp. Yes. Yeah.
Kama mtoto wako ni BC, kama mi ni C material, Huyo mtoto, oh, you're a B material.
Me, I'm a B material. Yes.
So sasa wewe so zote wawili tuna qualify
Cambridge.
Oxford.
Oxford. Okay.
Cambridge ni ya A.
Cream de la cream.
I'm telling you, wakienda huko they interact with those professors. Mtoto wako hata anaweza itwa Cambridge University na apate ma scholarship.
Yeah. Na pia anaadvisiwa, yeah, anaadvisiwa on career guidance.
Yes, kama sasa my son, he says that he's very passionate and he research, he wants to be a doctor and have his own hospital. But funny enough, akienda to those summer camps, you might be very shocked.
Aende uone amebadilika, ameona, "Hey, let me be an engineer or something."
Or maybe an aeronautical engineer or something, because I interact with the experts who are very knowledgeable in advising kids on choosing careers, even interviewing them and being able to like rank or something.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so nasikia those summer camps are not a joke. They are very, very educative, fun, memorable.
Yes, na deadline. What deadline? Ni 5th of June.
Oh, by the way, tumeambiwa deadline ni 5th of June.
5th June.
So tumesema from tomorrow watu waanze the documentation.
Yeah.
And the steps of the documentation, first ni tukusaidie kukuguide through our account to pay for the summer camp.
Yeah.
The next step is once you are accepted at the summer camp, to get the UK visa is almost like instant.
Yeah. Yes.
After you get the UK visa, then now you pay the flight.
Yeah.
We have put the flight difference. Unasikia hii ni kama convention ya cool kids from around the world.
Mm-hmm.
So, flights, najua kuna watu wanaweza lipia watoto wao hata first class.
Yeah.
Kuna watu wanaweza lipia watoto business class, wengine inaitangwa economy premium na wengine economy.
Yeah. Mm-hmm.
Apart from that, kuna mtu anataka mtoto wake afly British Airways, mwingine Qatar, mwingine Ethiopian, mwingine Kenya Airways.
Mwingine Qatar. Yeah. Kenya Airways. Yeah.
Sisi we are open, Turkish, we are open to any suggestion, but we'll give you all the options of the flights.
Yeah. Na the early they pay the flight, the better, because itakuwa cheaper.
And then you have to know we have two options. You can either go with the dates the Virtuous Explorers Club group departure is going, or you can go with the dates that inaitwaje, on a private date.
Yeah.
So sisi kama hiyo ya Arncliffe tunaenda which day?
I think we are leaving here on 28, 29 July.
But each summer camp iko na like around 5 to 10 dates, si ndio?
Yeah. Yeah.
Like it's like every week they have a new summer camp.
Mm.
So you can choose to go or with a group departure or a private departure. Unajua kuna watu wanapenda maisha yao very private.
Yeah.
So we respect that. All the dates, uki DM our numbers, we will send you a brochure with all the dates so that you choose the dates.
Yeah, and also,
But as soon as next week, tuanze the registration process. So that by that 5th June, hatukuji hapa to then tunaambiwa kumefungwa.
yeah, and then also remember you can go, unaweza enda na mtoto na pia tunaweza enda na mtoto wako ubaki.
Wako, yes.
So you have that option.
Yes.
Usiseme, "Yeah, I'm busy, I want to be around."
Watoto wa Canford, mimi ndiye nitakuwa na wao.
Yeah.
Watoto wa Elkcliff ni wewe utakuwa na wao.
Actually, mimi ndio niko nao 13 years and above.
Na we have, kama Elkcliff ndio tuko na a lot of my friends wanaenda huko.
Yeah. Yeah.
So we will be there together with your kids, but if you want to nini to come, you're welcome. Kwanza me, I want to take a cruise in the UK.
So me nimeenda gym because I really need to look good.
Oh.
Nimeenda gym for the summer.
Oh, for the summer, yes.
So nimeanza gym mapema.
But
3.